Kwanza yani naomba radhi kwa Watanzania wote na hiki kitu kilichokuwa kinaendelea hadi kimesambaa kwenye mitandao yote. Naomba wanisamee wale ambapo niliokuwa naona kwamba nawakwaza. Mimi ni binadamu kama wao, kwa hiyo naomba msamaha, wanisamee. Ninachotaka kuongea, nataka niongee ukweli.
E bwana, kama ulikuwa ufahamu kisa hiki, mama huyu aliweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba yeye ana miaka 60 lakini pia akawa ameolewa na kijana wa miaka 27. Sasa bibi ni kwamba anafunguka, anakwambia yeye alijua anafanya kazi kama kazi nyingine kama msanii, lakini baada ya hapo kilichomkuta mama huyu ni kwamba ameweza kudhulumiwa pesa zake ambazo aliahidiwa na huyu kijana ambaye alimfuata. Bibi anazidi kufunguka, anasema kijana huyu alinifuata akiwa anasema kwamba kuna wimbo wake ambaye anataka kuutoa, kwa hiyo yeye anataka ni kwamba amweke kama video queen kutokana na mandhari ya nyimbo ambaye alikuwa nayo kijana huyo, na kiasi cha pesa ambacho alikuwa amekubaliana na mama huyu ni kwamba alidai kwamba atamlipa shilingi 2,500,000. Baada ya hapo sasa ni kwamba mama huyu hakuweza kulipwa pesa hizo zote na alilipwa shilingi 500,000 tu peke yake. Kitendo ambacho kimempelekea mama huyu kutoka kwenye media na kuomba msamaha kwa Watanzania wote kwamba waweze kumsamehe. E bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama hujaweza kusubscribe, tunaomba uweze kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new updates ambazo tutakuwa tunakuletea hivi punde. Sasa kitu ambacho kinaendelea kwa mama huyu mpaka hivi sasa, mama huyu ni kwamba anamdai kijana pesa kiasi cha shilingi 2,000,000 ambazo kijana inavyoonekana bwana hataki kumpa. Ni kwamba anakwambia hivi, mimi ni msanii. Bibi anafunguka anasema mimi ni msanii. Kijana alikuja kwangu akidai anataka kufanya kazi na mimi. Mimi sikujua kama nakwenda kujidhalilisha kwa namna hiyo. Naomba Watanzania wote waweze kunisamee, kwani mimi ni binadamu kama wao na naweza nikafanya mistake. Lakini pia media mbalimbali YouTube ziliweza kufunguka kwamba bibi huyu mara ni mchawi, lakini pia ziliweza kufunguka kwamba bibi huyu ni mshirikina, mara yuko na misukule. Sasa unavyoambiwa bwana, habari hizo ni za uongo, habari hizo sio za kweli. Ili kuweza kupata ukweli wote ni hapa hapa media. Ikumbuke wazi kwamba media hii ndio iliweza kuposti kwamba bibi kazulumiwa pesa, lakini hapo nayemuona ni bibi wa miaka 60 ambaye yeye aliweza kuvuma kwa kuolewa na kijana wa miaka 27, jambo ambalo lilikuwa ni la uongo kabisa. Kwa media hii tutahakikisha kwamba tutakuletea habari nzuri, habari za uhakika. Cha msingi ni utupe muda wako wa kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambayo tutakuwa tunakuletea hivi punde. Una comment, unaweza ukacomment hapo chini, bibi ni nini akifanye. Sasa bibi mpaka hivi ninavyoongea ni kwamba anataka kwenda kumshtaki kijana kwa sababu hataki kumlipa pesa zake. So, unajua masuala ya usanii bwana, mnaweza mkaingia makubaliano lakini pia mtu asiweze kukulipa. Ni kwamba bibi aliweza kuingia kwenye makubaliano haya lakini hakuweza kulipwa kiasi chochote cha pesa zaidi ya ile 500,000 ambayo walimpa kama advance mara ya kwanza. Na bibi anazidi kwenda mbali zaidi, anasema kijana huyu sikujua kama alikuwa ana lengo hilo. Mimi alinifuata akaniambia kwamba tutajitafuta ili kusudi na mimi niwe maarufu, lakini mwisho wa siku nakaa anafanya naye kazi, hakuna kiasi chochote ambacho nakipata wala hakuna faida yoyote ambayo naipata. Pesa zangu kaweza kunidhulumu, sijalipwa mpaka sasa hivi kiasi cha shilingi 2,000,000. Je, sasa swali linalokuja, je, kijana huyo ataweza kumlipa mama huyo kiasi cha pesa cha shilingi 2,000,000? Na je, wakati wanaandikishana, je, walifuata taratibu za kisheria na mwanasheria gani ambaye alihusika kusaini mkataba huo? Mambo ni mengi, muda ni mchache. E bwana, jionee mwenyewe, mimi sina mengi. Bibi anazidi kuongea Hapo na kufunguka kuomba msamaha wa Tanzania kwamba waweze kumsamehe, kwa sababu ifahamike wazi kwamba bibi kama huyu kwanza yuko na wajukuu, ana wajukuu ambao walimwangalia, lakini vile vile ana watoto ambao walikuwa wanamwangalia, lakini pia kuna watu mbalimbali majirani zake waliweza kumfa, na ni kweli ilikuwa ni kitendo kama cha aibu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania kwa ujumla pamoja na Afrika nzima, na kiafrika sio jambo la busara kwamba kijana kuweza kuoa mama mtu mzima wa miaka 60 aende akaolewe na kijana wa miaka 27. Ni jambo ambalo lilikuwa ni la uongo kabisa. Hii ilikuwa ni kiki, na mimi nilijua tu kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho.